Naitwa Zuhura Adam Pinde, natokea shirika la Posta Tanzania. Nimeambatana na wanawake wa shirika la Posta Tanzania. Hapa leo tupo katika kituo cha mahabusu ya watoto Upanga. Sisi kama walezi wa kina mama katika jamii, kuelekea tarehe 8 siku ya wanawake, International Women Day, tumeona leo tuje kutembelea watoto kama walezi na wanawake katika jamii, maana tuna nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto. Hakuna kinara wa malezi ila ni Mwenyezi Mungu, ila mtoto akiharibikiwa lawama zinaenda kwa mama. Kwa hiyo tuko hapa tumevaa viatu vya walezi wa mama ambao watoto wao leo walipenda kuwa nao majumbani, sasa hivi wako katika hichi kituo cha mahabusu ya kulea watoto yatima. Na kama unavyoelewa, International Women Day ya mwaka huu, mwaka 2002, slogan yetu ni break the bias. Kwa hiyo tuko hapa ku break the bias kwa watoto katika jamii, tuwalee, tuwapende na tuongee nao. Nashukuru, asante. Na tumeleta baadhi ya vitu hapo, tunashukuru tumepokelewa vizuri. Nawashukuru sana, asanteni.
Darius Damas Kalijongo ni meneja wa hiki kituo, yani mahabusu ya watoto Dar es Salaam. Kwa kweli, kwa niaba ya taasisi yetu na kwa niaba ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, natoa shukrani za dhati kwa zawadi hizi ambazo akina mama kutoka shirika la Posta waliona kwamba ni vyema wakasherehekea siku yao ambayo ni kilele chake ni kesho, kwa kuja kutembelea watoto, kuja kuwapa faraja, lakini pia kuletea zawadi wakiamini kwamba zawadi hizi zitawawezesha watoto kuwa salama, kwani nimeona kuna dawa, kuna sabuni, kuna mafuta ya kupikia, lakini pia tuna ngano kwa ajili ya kutengeneza kitoweo. Watoto wetu hawa kwa kweli wana uwezo mkubwa wa kutengeneza mandazi, wa kutengeneza chapati. Kwa hiyo vifaa hivi vitawawezesha kujishughulisha na kupata vitafuno vyao vya asubuhi ambavyo wanatengeneza kwa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kweli, na nitoe wito kwa jamii kwamba tunao wajibu mkubwa wa kuwalea watoto wetu, kuwajengea mazingira ya usalama, lakini pia sisi wazazi tukiwa tunapendana na kuheshimiana, basi watoto nao watapendana wao kwa wao na wataepuka changamoto ambazo zinawakuta. Lakini pia niwakumbushe pia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwalea watoto katika mazingira ya kuwa na hofu na Mungu, kwa sababu watoto wengi wanajikuta msikitini hawaendi au madrasa, lakini pia Sunday school au kanisani hawaendi, na haya ni matokeo ya changamoto katika malezi katika familia zetu. Lazima watoto waonyeshe njia iliyo sahihi, wajue wanapita wapi, ili mwisho wasije wakaanguka na kutumbukia shimoni. Kwa maana shimoni ni leo sasa wako mahabusu ya watoto baada ya kuwa na kesi mahakamani, na ni matokeo kama nilivyosema ya changamoto katika familia zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wanaotusikiliza kwamba tukiimarika sisi wazazi walezi, basi na watoto watakuwa imara. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika sikukuu yenu hii, na wanawake wa Posta kesho mpendeze, ni siku yenu kimataifa, na muweze kuisherehekea kwa amani, kwa furaha na mshikamano katika familia zenu.
Kwa jina naitwa Daina Mwantabangale, ni afisa mlezi. Niko hapa kwa ajili ya, nimeajiriwa kwa ajili ya cheo changu, nalea watoto na kuwafundisha maadili mema. Nashukuru kwa msaada wenu. Pia tunawatakia sikukuu njema ya wanawake kesho, na Mungu pale mlipotoa Mungu akawazidishie. Asante.